Aidha, Ruto aliandamana na wandani wake na kuahidi kuboresha maisha ya wakazi wa Pwani.
Zikiwa zimesalia siku 18 kabla uchaguzi mkuu wa Agosti 9, mihemko ya siasa za Kenya Kwanza imeshika kasi katika maeneo ya pwani katika kaunti za Lamu na Tana River. Mgombea urais wa Kenya Kwanza William Ruto, ikiwa atatimiza azma yake ya kuwa rais wa tano nchini, ataboresha ukulima nchini ili bei ya chakula nchini ipunguke.
Shida tulionayo ya chakula Kenya ni kwa sababu tulikosa kutekeleza mpango wa Big Four ambao ulikuwa na mpango wa chakula, ulikuwa na mpango ya subsidy ya fertilizer ambayo ingewezesha wakulima wengi wazalishe chakula ya kutosha.
Ruto pia aliwapa ahadi vijana kuwa atawapa ajira na atazindua hazina ya kuwasaidia wanabiashara nchini ili wakuze biashara zao.
Fire. Unafire hewa wapi na vijana hawana ajira? Hawa vijana si wa kufanya fire. Tunawaambia watu wa kuzimia, hawa vijana hawataki bunduki, hawa vijana hawataki fire, hawa vijana wanataka ajira, wajisimamie, wasimamie familia zao, waendeshe taifa letu la Kenya.
Ruto aliandamana na wandani wake ambao walihimiza wakazi wa Lamu na Tana River wamchague William Ruto kuwa rais kwa uchaguzi ujao kwa kuwa ni kiongozi bora na mwenye maono mazuri kwa Wakenya.
Wale wengine wanatembea wakiongea mambo ya mashamba.
Na kinara wa Azimio Raila Odinga hivi leo amepeleka kampeni